Natokea Isanga hapa, kuna mengi nimesikia hapa, nataka kushuhudia na mimi kama nyie hapa.
Umesikia yapi uliyosikia? Nataka tuambie.
Nimesikia maajabu ya mtoto kuongea, sijui ni kweli, ila bado sijathibitisha hapa.
Naitwa Anton Thomas. Anton Thomas. Habari zimetufikia sasa hivi kwamba kuna mtoto amezaliwa siku 3 anaongea. Ndio hivyo, ndio tumefika eneo husika hapa, ndio hivyo nani mwenyekiti wa mtaa amegoma watu waingie wathibitishe, ila walioona mara ya kwanza wamesema kwamba wamemhoji, wachache waliowahi wamemhoji kwamba mtoto wamemhoji anaongea, sijui habari zingine wakimhoji anaongea mtoto wa siku 3, ambaye ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Ndio hivyo, ndio tumefika hapa, umati wote huu hapa ndio nataka kushuhudia. Kuna wengine ambao wameshuhudia mwanzo.
Na mimi naitwa Christina Sendama Gilitu, ni kama mjukuu wangu wa mtoto wangu wa kwanza. Tarehe 12 mimi nimepika humu ndani. Nilivyomaliza kupika, bwana mdogo alikuwa anapika jikoni mule. Sasa nilipoivisha tukaona kwamba tuende tukafanyaje, tukatumie chakula. Dogo alipanga tule huku, nikamwambia wafyere si wanakulaga peke yao bwana, twende tukale jikoni sisi. Na vyenyewe kichwa kinamsumbua, tukiongea anasema mimi mnaniongezea kichwa. Si alijifungua kwa operesheni. Basi sisi tukakuletea chakula, mimi nikamletea hapa, nikamwamsha njoo, chakula tayari kisipoe sana. Haya haya. Mimi nikawa nimetoka nimeenda jikoni. Baadaye amekula kama vijiko vingapi, akasikia sauti inatoka chumbani, mama. Sasa ile hali ameizoea kwa maana toka tumboni. Kuna muda fulani kalikuwa kanaongea kakiwa tumboni. Sasa kushtuka amesha iweka roho yake ni kama imezoea sasa kusema naye. Ameanza kusema naye kabla hajatoka. Basi akaitika. Alivyoitika akawa ameacha chakula hapa, akawa ameingia chumbani, akamwambia mama. Akasema, sema mwanangu, unasemaje? Akasema, mbona mkuu wa nchi anaipeleka tofauti na jinsi alivyoiacha huyu marehemu. Kwa hiyo mama, nasema hivi, mwambieni arudi katika mfumo ule aliyouacha aliyekuwa madarakani, aende na huo mfumo. Kama hataenda na ule mfumo, kuna makubwa.